Yako ina utata sana Dulla ya leo ya kusema kwamba nyinyi ni familia ya kuoa na kuacha, kuolewa na kuachika.
Yeah.
Hiyo kauli ina utata sana Dulla. Labda hii ina tafsiri gani?
Shuti. Shuti.
Hii ina tafsiri gani Dulla?
Nilikuwa tu katika utani, lakini nimefurahi jambo limepita salama. Nafikiri ndio kwa mara ya kwanza familia imeniamini kusimamia tukio kama hili. Kwa hiyo kwa upande wangu nimefurahi sana.
Kwa familia iko kukuamini wewe.
Yaani haikuwahi kunikabidhi yani kwamba fanya kila kitu. Uwaga tu naalikwa tunaenda basi.
Kuna moja kati ya posti zako ambazo umeziposti leo kwenye mitandao ya kijamii.
Naomba. Naomba simu. Naomba simu. Zamu.
Dulla, sikiliza basi.
Nipe simu yangu. Nataka mimi ndo nani.
Dulla, moja kati ya posti zako ambazo umeziposti kwenye mitandao ya kijamii ulisema kwamba ndoa zimekuwa za kurogwa sana ndio maana imekuwa ghafla. Kwa nini ulizungumza hivi? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wanasema kwa nini Dulla aandike ndoa za kurogwa? Kuna mtu alilogwa kwenye harakati za kuolewa kwenye familia yenu?
Niliandika tu kwa sababu mimi nataniana sana na dada yangu. Kwa hiyo nilikuwa namzingua tu kwamba bwana, hii ndoa tunamuwahi babu harusi kabla akili yake haijarudi, lakini sikuwa na maanisha wala nini.
Okay. Okay.
Nilikuwa tunazingua. Yeah.
Dulla, nataka tufahamu, nimeona kuna vitu vingi ambavyo vimetokea hapa na watu umealika washikaji zako pia. Una lipi la kuambia kwanza?
Washikaji gani?
Watu ambao umealika, una lipi la kuambia?
Sijaelewa yani.
Okay.
Watu wako walioalika hapa.
Yeah. Mimi nashukuru kwanza. Nashukuru watu waliokuja, hata wasiokuja pia niseme pia nashukuru kwa sababu kuna watu wanapitia changamoto, wengine walikuwa wanakuja wameishia njiani, labda kama kuna muda Masharafu alikuwa ananipigia sana simu ikazima na sijamuona hapa.
Yeah.
Umeona? Na ukizingatia tumewashtukiza, kwa hiyo waliokuja pia tunashukuru. Kwa hiyo hivyo yani tuendelee tu kudumisha upendo.
Kama kaka, unazichukuliaje sasa hizi issue ambao kwa mfano leo inatangazwa harusi, sasa bana hiyo familia tushaizoea mambo ya harusi na nini. Wewe kama kaka, vitu kama unavichukuliaje sasa jamii inavyochukulia vile?
Kwanza swala la kuoa au kuolewa sio swala rahisi kwanza.
Yeah, sure.
Ukiona mpaka sisi familia yetu watu wanaolewa na wanaoa sana, maana yake sisi tuko vizuri sana. Sawa, kama ni uchawi, kama ni kuendo, kama ni vovote yani. Sisi maana yake sisi ni mabingwa.
Yeah, sure.
Kwa sio jambo dogo. Yani ndio kusema tumezoea familia, sisi ni watu wanaloga sana ili wapate ndoa. Umeona? Kwa mimi nimefurahi. Damina nafikiri ni ndoa yake siku ya pili, ya
Safari
Ngapi?
pili ya tatu. Ya ngapi?
Ya nne.
Sio ya tano hii.
Ya nne.
Kasema ya nne.
Ya nne kwenye mitandao.
Ya pili bwana kwenye mitandao. Yule uko kwengine tu.
Yaani ngoja. Yeye kasema ya ngapi yeye mwenyewe?
Ya nne.
Sio ya nne, zote kazitoa.
Wewe unazijua ngapi?
Hii shida dadangu anapenda sana kamera, yani anaongopea sana watu. Dazamu, hivi Damina ana ndoa ngapi? Nne zingine Ngoja, ngoja anza kunitajia eh. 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 Basi kweli nne. Ukizidisha zinakuwa tano.
Dulla, tunaona wewe mara nyingi sana unawasindikiza wenzio kwenye ndoa. Wewe tutegemee lini?
Mimi nimeshaoa mara mbili.
Okay. Sasa hivi karibuni tunasikia sikia tu.
Unasikia nini?
Kuna mahusiano.
Dula,
Ndoa lini? Maana tunaona wewe unahudhuria sana kwenye ndoa za watu.
Jamani, ile jambo ni la dada Amina jamani. Naomba tu.
ukiongezea hapo hapo kwenye hilo swali, Dulla Makabila, familia kumleta dada yako mkubwa kuja kuolewa kwenye nyumba yako, ina maana tayari kuna heshima kubwa umepewa.
Yeah.
Lakini watu wanafahamu kwamba mwanaume hadi umeanza kupewa heshima hiyo na familia, lazima nyumba iwe na mwanamke ambaye pia anaitwa kuwa mke wa Dulla. Yaani hapa ingekuwa vizuri kwamba wamekuja na wanafahamu Dulla Makabila nyumbani kwake ana mke. Kwa nini haujaoa na nini ambacho kinakukwamisha?
Mimi sijawahi kuoa. Wewe unavyonijua mimi. Sijawahi kuoa.
Umewahi kuoa. Kwa nini sasa
Ushawahi kuoa.
Wangapi?
Sababu kubwa ambayo inakufanya usioe ni sababu ipi?
Wangapi?
Wawili.
Dulla, wakati tunafanya interview na Siwa amesema kwamba yeye binafsi anahisi imetosha.
Ugumu.
Hatamani tena ije kutokea ndoa. Kwa upande wako wewe pia ni dada yako. Unahisi pia umechoka na unatamani hii iwe ndoa yake ya mwisho?
Mimi siwezi kusema nimechoka. Kwa sababu unajua mwanzo mimi wakati nakuwa nilikuwa najua watu wakishaoana, hata kama mlikuwa mnakutana na mitihani, mna fight, mkioana ni kama watu wanakubali kwamba da, Bwana, kama kwenye mpira watu wanavyochukua kombe, kama watu wanakubali matokeo. Lakini kumbe mkioana ndo shetani anaingia kazini. Umeona? Kwa hiyo kwa watu wote ambao kwenye mahusiano wajue kabisa kama wana vita kwenye mahusiano, wakioana vita na kwa mara mbili, sababu aibu ya kuachana sio kubwa kama aibu ya ndoa kuvunjika.
Yeah.
Kwa hiyo yani ndoa sio jambo dogo. Yaani haukuti kwamba ukija nyumbani ukuti dubwana labda kubwa kusema ndio ndoa yenyewe, hapana. Lakini tu maisha ya ndoa. Kwanza maisha ya ndoa yana utofauti. Kama ulikuwa unaweza kurudi zako nyumbani saa 11 inakuwa tena sio maisha yale. Umeona? Kwa vitu vingi vinabadilika badilika. Umeona, respect na nini, lifestyle yote inabadilika. Kwa hiyo unavyoamua kuingia kwenye ndoa inabidi uwe tayari kweli.
Sawa.
Dula, ndoa ni mahusiano. Tumeongea sana kuhusu jambo la dada yako, limeenda vizuri, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Yeah.
Dulla Makabila anasifika, anatajwa sana kuwa mtu wa mahusiano mengi. Ni kuna wanawake wengi.
Kama yapi?
Kuna wanawake wengi.
Kama yapi? Wewe ushaona mimi na mwanamke gani?
Lakini katika hilo hilo, ngoja Dulla. Katika hilo hilo
Kwa nini unaniambia vitu vya kukisia?
Sasa wanakutaja wenzako.
kuna kitu kimemkuta ndugu yako Said Said.
Wa nani wananitaja?
Wasanii wenzio ndo wanadai hivyo.
Dulla, kuna kitu kimemkuta ndugu yako Said Said. Nataka tuwe kwenye kwanza, tuanze kwenye jambo lilomkuta ndugu yako Said Said bwana, na tunaambiwa ni zile tabia ambazo za Kidulla Makabila ndizo zilizomsibu.
Yeah.
Kweli unaweza pia ukaamini kwamba Said Said tukio lilomtokea ni kufumaniwa?
Zipi? Mimi siamini. Alivyoumwa wakati alipopata matatizo Saidi, mimi nilikuwa natoka kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais 88 ilikuwa.
Hongera.
Wanatoka kule 88 nafika tu kwangu ndo nikapigiwa simu na Madam Zamaradi. Bwana Saidi ana matatizo, nikamwambia Saidi ana shida gani? Kumpigia Saidi akamwambia bwana mimi niko hospitali hapa Palestina. Kweli nilichoka sana. Nakumbuka niliingia tu kwenye gari, yani kwenye friji nikachukua Red Bull nikanywa, nikawasha gari nikaenda hospitali. Nikakaa naye kweli nikamkuta Saidi kaumia sana. Umeona? Kwa hiyo sijataka kujua sababu nini, lakini siamini kwamba eti wanawake ndio wamfanye Saidi aumie, apigwe vile. Saidi ana ushamba huo.
Kumbe wewe ulifika kwenye tukio kabisa.
Mimi ndo mtu wa kwanza kufika.
Juma Lokole kwa hiyo katupiga kamba.
Juma Lokole hajui chochote. Yaani kaona mtandaoni kama ulivyoona wewe. Juma hana anachokijua.
Na Saidi sababu gani Saidi ambayo amekwambia imefikia hatua mpaka wakamjeruhi vile?
Nani?
Saidi kitu gani ambacho amekwambia mpaka wakamjeruhi vile ambavyo tumemwona?
Mimi sikupata muda wa kumuuliza sana kwa sababu kwa pale tulikuwa tunatakiwa tuondoke tumpeleke wapi Mwananyamala kwa sababu ya x-ray.
Okay.
Kwa tukupata time ya kuongea. Ila kikubwa ni kweli Saidi kaumia na Saidi anaumwa kweli serious, watu wasichukulie poa. Yaani kama hizi mic zenu, hizi rekodi zenu, kama mnaweza kurusha hii mrushe mseme kabisa. Saidi kweli anaumwa na wala haumi kwa sababu eti ya issue za wanawake, hapana. Kuna watu ambao wanaweza wakaumwa labda kwa issue za wanawake ndio wakapigwa, sio Saidi.
Ile watu wamemzuru.
Watu wamemzuru tu, labda ni hivyo tu, labda ni vibaka na nini, lakini kuniambia wanawake mimi nakataa.
Kwenye hili Juma Lokole kamkosea sana Said Said. Kwenye hili Juma Lokole kamkosea.
Juma Lokole hata mimi kanikosea kwa sababu mimi kanihusisha kwenye kitu ambacho sihusiki.
Okay.
Kapigwa Saidi, Juma anakuja kunitaja mimi. Yaani wapi na wapi?
Si mshikaji wako?
Umeona? Sijakataa, Saidi ni mshikaji wangu.
Ndio.
Ila Juma kuna namna tu kama ananivaa vaa. Kwa hiyo nakwambieni kabisa mjue. Siku yoyote Juma mkiona kapigwa, mimi Juma simpigi sijui ndani.
Okay.
Hivi hivi kamera nyingi nyingi hivi hivi namvaa tu namzibua, nitamwomba samahani siku nyingine kwa sababu huwezi kumhusisha Dulla kwenye issue ya Saidi.
Ndio.
Yaani haiwezekani. Ni vitu viwili tofauti.
Lakini Saidi niliwahi kumuuliza, alisema ukaribu wake na Dulla Makabila pamoja na Ally Kamwe umekutanisha kwa sababu ya mademu. Hapa leo nakataa Dulla, imekuwaje tena?
Kukutanisha na mademu kivipi?
Yaani urafiki wenu umeunganishwa kwa ajili ya wanawake.
Harakati za mademu.
Saidi ndo kasema.
Hapana, sisi si wasanii.
Amewahi kusema Saidi.
Sisi ni wasanii. Umeona? Saidi ni mpumbavu.
No. Alafu Dulla, subiri. Mwache kwanza.
Au mpaka tukuonyeshe clip.
Tuendelee na interview.
Clip tunayo hapa.
Saidi kumbe niko na mheshimiwa. Mimi nampamba huko kumbe kaniua.
Aliwahi kusema hivyo. Ally Kamwe, Dulla Makabila na mimi tumekutanishwa kwa sababu ya mademu.
Yaani sijaelewa katukutanisha mtu kama jamani.
Urafiki wenu mkubwa
Yaani nyewe mmekutana kwenye
Urafiki wenu kwa ajili ya
umesababishwa kisa mademu.
urafiki kisa mademu.
harakati zile za mademu.
Sio kweli bana jamani.
Amesema Saidi.
Sio kweli jamani. Mimi nina mke wangu jamani, mseme mambo hayo.
Serious.
Hivyo mnakuwa mnaniharibia. Haijakaa vizuri.
Kwa sababu yuko pembeni hapa ndugu yetu unaona.
Yuko wapi?
Why?
Alafu Dulla, kipindi unatoka humu ndani, kipindi umekuja kuvaa kanzu, nilikuwa karibu na mzee pale, mzee akawa ananiuliza, yule pale ni Dulla? Nikamwambia ndiyo, yule ni Dulla alikuwa amesimama mlangoni.
Mzee gani?
Baba yako pale. Alipokuangalia sana akaanza kucheka. Akaniuliza mara ya pili, yule pale ni Dulla? Nikamwambia ndiyo ni Dulla. Kwa nini alishangaa kuona wewe umevaa kishehe?
Hajawahi kwanza kuniona mimi nikiwaga nimevaa hivi makanzu nini.
Mimi mzee wangu ananiona tu kwenye ma TV, marasta nini, ndio maana alivyoshangaa pale, alivyoniona pale kaona lakini nafikiri mavazi ndio alimfanya akacheka. Ni hicho tu.
Dulla Makabila, umeingia kwenye ndoa mbili na ukaachana nazo zote. Kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kwenye maisha ya ndoa?
Moja ipo.
Kipi tena?
Moja ipo. Laima bado mke wangu.
Okay.
Yaani tusipepese macho. Laima bado yupo na bado mke wangu. Mwanamke yote atakayekuja kwenye maisha yangu ajua kabisa kuna Laima.
Okay.
Laima akilizia ndo ataolewa mke wa pili. Hataki basi.
Okay.
Laima yupo, ni vile tu sababu sifanyi naye movement, unikuti naye, lakini ile bado ni mke wangu.
Kumbe mkuachana?
Mimi sikuachana na Laima. Ila Laima tu sio mtu wa mtandao wala sio mtu wa eka eka eti kusema posti vitu afanye nini, lakini bado niko naye.
Unamshauri vipi kijana ambaye sasa hivi anahitaji kuingia kwenye ndoa?
Sijajua sasa kijana yupi, nategemea naingia na mwanamke gani. Kwa mfano mwanamke kama Zuu, sina kwa umetimba.
Asante. Asante kwa kutazama interview hii. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.